Kwa mamlaka halali ya mmiliki halali wa shamba unalokusudia kwenda kuliuza. Na wewe unajiita mwekezaji wewe, sina lugha rahisi ya kukwambia zaidi ya kukueleza umetapeliwa.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Halo bosi.
Dina, hebu fanya kitu kimoja kwa utulivu sana.
Ndio bosi.
Hebu jaribu kupekua sehemu zote ambazo huwa naweka nyaraka zangu muhimu. Tuliza akili yako. Jaribu kutafuta hati moja ya shamba. Ukiipata niambie nikupe maelekezo.
Sawa, umesema ni hati ya shamba, ni ya kimila au ni ya ardhi?
Zinaweza kuwa zote mbili. Kama utaziona, hebu nijulishe nikupe maelekezo yafuatayo.
Sawa bosi.
Haya, fanya kwa utulivu na umakini mkubwa. Nasubiri majibu sasa hivi.
Sawa bosi.
Umemwona jamaa yako? Kashachemka, hana chake tena hapa.
Mr. John, ndio maana nilikwambia mwenyekiti tatu wao bila.
Yeah.
Tena nahisi la nne linatikisa nyavu muda sio mrefu. Cheza na pesa wewe.
Oh, mheshimiwa sana. Bado na mawazo yale yale.
Tambueni hili. Pesa ni mtumishi mzuri sana, ila pesa ni mwalimu mbaya sana. Sasa basi, katika matumizi ya pesa zenu mnavyotumia, hakikisheni mnatumia pesa zenu vizuri. Furaha ya muda mfupi huleta majuto ya milele. Nawatakia siku njema.
Hapa ni kupoteza muda tu. Kama ni shamba lipotee tu, hata kujua kifo cha mke wangu.
Baba, hupaswi kukata tamaa mapema namna hiyo. Haya yote ni haki yako tu na haki yako lazima uipate. Alafu pia ukumbuke haki ya mtu haiombwi bali hutwaliwa kwa muda na wakati sahihi ukifika. Sawa babangu?
Ni kweli Michael, lakini mimi huwa naumia moyo sana kila mara ninaporudishwa nyuma kuhusu swala hili.
Ungetakiwa kulifanya hilo mapema kabla ya leo.
Ndio maana ninaliweka swala hili sawa. Alafu kama hali ya shamba imefikia hivyo, hamuoni kwamba ni busara tukaenda moja kwa moja tukapambane nao kabla hawajawaza mawazo mengine batili?
Mimi naona uko sawa. Au unasemaje baba?
Halo Dr. Kuria.
Mimi nadhani huku nimekuja kimakosa. Manake pamoja na miaka yote kupita, lakini mtu ambaye tulitegemea atatupa ushirikiano ndio kwanza anaendelea kujali nafsi yake tu.
Anajifikiria nafsi yake tu. Unamaanisha nini?
Ina maana anataka kutuelekezea sisi mzigo tuelemee sisi peke yetu. Nadhani sasa ni wakati sahihi sisi kuweza kuamua maamuzi yetu.
Dokta Kuria, hebu kata simu kwanza tuyajenge. Usiongee hivyo.
Dr. Kuria, mbona unanichanganya? Sasa tufanyeje?
Okay. Subiri mara moja, nitarudi kwako muda si mrefu.
Hello Nandi.
Hello darling. Mbona hujafanya kama tulivyokubaliana?
Unajua huku kila kukicha mambo yanazidi hata uwezo wa mtu binafsi. Kwa hiyo najikuta napitiwa kabisa.
Hivi kuna mambo yanaweza kukufanya ukamsahau mpenzi wako? Au kuna namna huko hutaki mimi nijue?
Hapana mpenzi wangu, siwezi kufanya hivyo. Na unajua wazi kabisa siwezi kuwa na kitu chochote nyuma ya mgongo wako. Lakini nadhani hata we mwenyewe unajua kama nilikuja kimatatizo huku.
Lakini nilichokuomba sioni kama ni kitu kikubwa. Kunipigia simu tu na kunijulisha. Basi kama unaona uzito katika hili, tegemea ujio wangu muda wowote. Maana siwezi kukaa nikafanywa kama spare tire.
Nandi, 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 Nandi. Basi kama unaona hilo ni sawa kwako, karibu sana, lakini najua ukishafanya hivyo unaweza kuyafanya mambo yawe magumu zaidi.
Sawa.
Hivi ameenda wapi?
Hey, mmeshachelewa.
Manumba, una maana gani kusema hivyo?
Si mwenyekiti wenu bado dhamira yake ni ile ile kuuza shamba la nduguye. Na hapo mlipo mmeshachelewa. Wale matajiri wako kule na mwenyekiti ameshapokea pesa. Sasa sijui mtafanyaje kuhakikisha hiyo ardhi inakuwa miliki yenu tena. Wakati mwingine mwe mnasikiliza watu. Mimi nimejitahidi ninavyoweza kuhakikisha kwamba ninalitetea hili, lakini nimejikuta kama mjinga tu, maana mwenyekiti ameshawarubuni watu wote wa kijiji hiki, wote wako upande wake. Nimekosa ujanja.
Mungu wangu. Hivi huyu mtu anatutafuta nini sisi? Kosa letu lipi kwake?
Bikashinde, huu muda si wa kujadiliana. Twende kule tukawaone huko huko, twende tusichelewe.
Twende.
Yaani huyu mwenyekiti sawa.
Niko tayari kwa sasa.
Ndio mwenyekiti.
Tunaweza tukaenda tukaonyeshana mipaka, kila kitu ninacho hapa.
Safi sana mwenyekiti. Tukishaona mipaka, nadhani kesho mapema sana nitaenda kwa watu wa wizarani ili tuje tuweke mipaka ya kisheria zaidi.
Wala hilo halina shida. Kwa hilo halina shida. Nitakupa ushirikiano kwa hatua zozote. Waweza kaenda.
Tutaweza tena.
Nilisaa sema usitishe hiyo biashara. Inaonekana hutaki kunisikia.
Unaongea na sisi?
Wewe unafikia naongea na nani? Zaidi ya nyinyi mlioko hapa na sisi. Kama sio nyinyi, basi tunasemezana wenyewe hapa.
Na kama unaongea na sisi, kwa mamlaka gani? Mimi ndio mwenyekiti. Eh? Mnakuja tu.
Aha. Wewe ndio mwenyekiti eh? Tena unatamba wewe ni mwenyekiti. Nisikilize vizuri. Kwa zama za sasa hakuna viongozi wabovu kama wewe. Na kuonya kwa mamlaka halali ya mmiliki halali wa shamba unalokusudia kwenda kuliuza. Na wewe unajiita mwekezaji wewe. Sina lugha rahisi ya kukwambia zaidi ya kukueleza umetapeliwa. Nisikilize vizuri wewe. Mimi ndio mmiliki halali wa hilo shamba. Na mimi ndio na mamlaka yote ya kuweza kummilikisha mwingine yoyote shamba hilo. Ninakuamuru achana na biashara hii, vinginevyo rungu la sheria litakuangukia.
Kidole hicho. Kumbuka mimi mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti, imekuingia hiyo. Eh? Imekuingia baba.
Halo bosi.
Yes Dina, nipe taarifa. Tena umepiga katika wakati mwafaka kweli.
Sawa bosi, nimejaribu kuangalia kila kona, sijabahatika kuona waraka wote unaoonyesha hati miliki ya shamba. Labda kuna sehemu umeziweka.
Una uhakika hujafanya makosa?
Bosi, nimefanya kwa umakini mkubwa sana kama ulivyoniagiza. Nasikitika sijaona kitu chochote kama hicho.
Basi nitakurudia baadaye.
Sawa bosi.
Jamani, hebu tumalizieni kufyeka ili shamba hili wakija wakute liko safi.
Ina maana zile pesa tulizopewa ilikuwa ni kwa ajili ya kusafisha shamba. Mimi nilijua tumepewa pesa zile kwa ajili ya kumuunga mkono mwenyekiti.
Ehe, kijana, hilo swali ni zuri sana, tena lina maana sana.
Nyinyi mnanichanganya. Hebu tufanyeni kazi ili mabosi wakija watupe na nauli. Sasa makelele kelele ya nini? Hebu tufanyeni kazi bwana.
Msifanye chochote kama mnataka kuendelea kuwa uraiani.
Bi Kashinde, kuna nini tena huku?
Nimeshasema msifanye chochote kama mnataka kuendelea kuwa uraiani. Shamba hili limemilikiwa kisheria na hati ipo. Sasa fanyeni mlio amriwa, tutakutana kwenye sheria, na bahati nzuri nyinyi nyote na wajueni.
Bi Kashinde, unajiamini nini mpaka unakuja kuzuia amri ya serikali ya kijiji? Ni hivi, hapa shamba linafyekwa leo leo na mdhamini atakabidhiwa leo leo hii.
Wakati huo mtakuwa mikononi mwa dola. Narudia kutangaza tena, kama utataka kwenda kuonana na mkeo jioni ya leo, achana na hili mnaloendelea kulifanya. Lakini kama utakuwa umeshamuaga mkeo, endelea kufanya ambayo mmeambiwa na mwenyekiti. Lakini najua kabisa mwenyekiti atawakana. Narudia kusema mwenyekiti atawakana. Endeleeni kufanya. Sijui mnanielewa?
Bi Kashinde, unajiamini nini hasa?
Najiamini kwa sababu hili shamba ni letu na tumelimiliki kisheria na hati ipo. Ndio maana najiamini. Sijui unasemaje dogo.
Hebu acha kujikosesha raha. Ninaamini kabisa hakuna baya itakalomkuta.
Mama, hatujawahi kukosana mimi na Lydia kama tulivyokosana kipindi hiki. Najuta ni kwa nini sikufanyia kazi ushauri jana ulionishauri kuhusu kuongea naye. Mama, Lydia namjua vizuri. Najua ni lazima atachukua maamuzi mabaya kujidhuru.
Hapana. Dhamira ya uzazi inaniambia anatingisha kiberiti tu na hakuna chochote atakachokifanya kibaya.
Unakuwa na maana gani unaposema anatingisha kiberiti? Mama, laiti ungeona meseji anazonitumia, najua ungekuwa pamoja na mimi kwenye mawazo ambayo nayafikiria sasa hivi.
Jamani, nahisi huko kwa kina Lydia hakuko sawa kabisa. Pengine Lydia anaweza kuchukua uamuzi mbaya.
Una maana gani unaposema hivyo?
Bosi, yaani baba yake Lydia, amenipigia simu akitaka nitafute hati za shamba. Nimezitafuta nikazikosa. Nilivyompa taarifa kwamba nimezikosa, alionekana mwenye kupokea taarifa kwa mshtuko mkubwa sana. Nahisi Lydia kuna kitu amefanya kupitia hati hizi.
Dokta, naona nimetumia kila aina ya lugha ili unielewe, lakini nimeona umeshindwa kabisa kunielewa. Sasa nimekuja na hati hii hapa, Huenda pengine ukanipa muda ama ukanielewa zaidi.
Hii ni hati ya nini?
Hii ni hati ya shamba ambayo nililazimika kuitunza kwa miaka mingi kwa lengo la kuja kukukabidhi siku moja, ingawa sikupanga kukukabidhi siku ya leo, ila imelazimika nikukabidhi kwa sababu umesisitiza sana.
Hapa sasa kidogo tumeanza kuongea lugha inayofanana. Lugha hii lugha moja. Sema tu nitahitaji vipesa kidogo kwa ajili ya kujikimu kule napokwenda kuanza maisha mapya. Pesa.
Pesa nitakupatia, ila naomba unipatie muda wa wiki mbili. Nimeona nije na hati hii kwa sababu nimeona umeshindwa kabisa kunielewa.
Sawa, wiki mbili. Wiki mbili sio shida. Mimi wiki mbili nitajificha na nitaangalia namna ya kujitafuta ili niweze kufanya nini? Ili niweze kukupatia huo muda, uwe ni muda wako wa kutosha. Sawa mama?
Na kwa upande wangu hapo utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Na utakuwa umenisaidia.
Sawa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh,